Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wana semina, hamalat al-Quran, hamalat al-ilm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika kuangalia umuhimu na uzito na adabu za muallim na mutaallim. Inatajwa Qur'ani kwa sababu ndiyo chanzo kikuu cha ilmu zote. Vinginevyo hizi ni adabu, iwe ni mwalimu wa Qur'ani, iwe ni mwalimu wa mambo mengine, lakini Qur'ani kwa kuwa ndio baba wa yote, imeonekana vikitajwa vigezo hivyo vitatekelezwa katika maeneo mengine. Tulisimama kama alivyotutanabahisha shekhe wetu hapa, tulimalizia habari ya nukuu ya Fudail bin Iyadhi radhiyallahu anhu. Sasa tunakuja kwenye Sahli At-Tustari, na hawa wote wanaotajwa humu ni katika watu walio baada ya masahaba, tabiina, wengine atba'i tabiina, ni kati ya karne ya 3 hijri na karne ya 4 mpaka ya 5. Yani ni watu ambao huwezi kusema mambo haya ni ya kisasa, ni zamani mno, ingawaje ukisasa hauna ukomo. Hivyo unavyoviona leo vya kisasa, panapo uhai baada ya miaka 10 vitakuwa vya kizamani. Na ndio maana uzamani tunaotaka katika Uislamu, tukisema mambo ya kisasa hatuyataki, tuna maana tunataka dini kama ilivyokuwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Yasiyokuwa hayo, hata kama yalikuwa miaka 500 nyuma, bado yatakuwa ni ya kisasa kama hayatafanana na maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Wa an Sahli At-Tustari rahimahullahu ta'ala qal, imenukuliwa akisema hivi: nadhara al-akyasu fi tafsiri al-ikhlas. Akyasu ni wingi wa neno imma kisun au kayisu. Kisu ni mfuko kama huu, vile vidogo vidogo unavyohifadhia vitu, jamu yake au wingi wake unakuja akiasu. Mifuko hii midogo midogo tunayotumia kuwekea vitu hafifu hafifu, mufradi yake ni kisu na wingi wake ni akiasu. Lakini pia kuna mufradi nyingine kayisu, wingi wake pia akiasu. Na hapa ndio iliyokusudiwa, hii ni wingi wa mufradi kayisu. Shekhe huyu kipenzi cha Allah anasema nadhara al-akyasu. Akyasu ni wingi wa neno kayisu. Kayisu ni mtu mwenye akili, mwenye busara, mwenye uoni sahihi, anaitwa kayisu. Imekuja kule alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, yani mtu mwenye busara anayejitambua yeye ni nani, kaletwa na nani, na hapa anatakiwa kufanya nini, na baada ya hapa mbele yake kuna nini. Huyo mwenye mahesabu kama hayo ndiyo kayis. Sasa kayisu man dana nafsahu ni yule anayeidhibiti na kuiongoza vizuri nafsi yake, manake hajiachii vyovyote vile. Wa amila lima ba'da almauti, na ikawa anafanya kazi pamoja na maisha ya kawaida, lakini anafanya amal kwa maslahi ya baada ya kifo, ataishije huko mbele ya safari. Walajizu, ajizi hapa sio mtu dhaifu kimwili. Alajizu hapa kwa lugha sahihi Mzembe asiojali wajibu wake, man atbaa nafsahu hawa, yule ambaye nafsi yake anaifatiliza kule yaliko matamanio. Ikitaka zina twende, ikitaka wizi twende, ikitaka umbea twende. Huyu kwa kweli ndio mzembe asiyojua wajibu wake. Watamanna, pamoja na uzembe huo, watamanna ala Allahi al-amania, bado anatamani kwa Mungu atapata faida, atanufaika bila ya mtaji wowote. Tumeleta riwaya hii ili kukabiliana na neno al-akyas. Nadhara al-akyasu, watu wenye akili na busara wameangalia fi tafsiri al-ikhlasi, katika tafsiri ya neno ikhlas, pamoja na mengi yaliyosemwa, wao wameona falam yajidu ghaira hadha, hawakupata, hawakukuta maana sahihi isiyokuwa hii ifuatayo. Ni ipi hiyo? Antakuna harakatuhu wa sukunuhu, ni kuwa mtu zile harakati zake, pirika zake, kama katulia, kutulia kwake, vitu hivyo vinakuwa fi sirrihi, katika mazingira yake ya siri, wa ala niyatihi, na katika dhahiri yake, harakati zake, kutulia kwake, iwe ni siri iwe dhahiri, vinakuwa vyote hivyo lillahi taala wahda. Yaani ukimkuta anachakarika hata sokoni, basi ujue anatafuta uhalali ili ahakikishe kwamba ndani yake na familia yake hakuingiza haramu. Ukimkuta ametulia hivi, usidhani anawaza nitafanyaje ili nidokoe cha mtu. Anafikiria, ya Rabbi, mwisho wake itakuwa nini? Sijui ile swala yangu asubuhi imekubaliwa au imekataliwa. Yani muda wote yumo katika hali kama hiyo. Hiyo ndio ukimwona hivyo kwa tafsiri yake huyu bwana, huyo ndio mtu mukhlis, mwenye mahesabu makali, siri na dhahiri, kwenye harakati, kwenye utulivu, anafikiria yote haya yawe kwa maslahi ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yajidu ghaira hadha, hawakukuta tafsiri ya ikhlasi isiyokuwa hii. Ipi hiyo? An takuna harakatuhu wa sukunuhu fi sirrihi wa alaniyatihi liman? Lillahi ta'ala wahdah, kwa ajili ya Allah peke yake. La yumazijuhu shay'un, haichanganyiki na kitu chochote kingine. La nafsun, si kwamba mna kuendekeza nafsi yake mtu, wala hawa, wala matamanio ya hiyo nafsi, wala dunia, wala dunia haina mchango kwake. Dunia ipo kama tu ni kitendea kazi, atakula, atakunywa, ataoa, apate kizazi chema, atajenga nyumba nzuri ili apate faragha nzuri. Maana yake ukiwa nyumbani kwako mazingira ni wezeshi, hapavuji, hakuna ndondondo wala mchururu, unaweza kufanya mambo yako vizuri kuliko ikinyesha mvua, badala ya kuwa watu wanaomba rehema, wewe unafikiria la, siji kitanda nitakikutaje, shuka. Uko njiani unakimbia, una mashaka, utakuta chumba kimegeuka bwawa. Kwa hiyo tunaposema ikhlasi haimaanishi hata chembe kwamba tujisahau katika hii dunia. Lazima mtu kama unaweza upate kipando kizuri, kama unaweza kuwa na makazi, usijenge nyumba saizi ya mwili wako. Khairul majalisi ausauha, imekuja riwaya khairul majalisi ausauha, bora ya makazi ni yale yenye nafasi kubwa. Ukiweza kujenga jumba lako hilo, lakini ni kwa ajili ya kuboresha dunia ili uwe sawasawa, kwa sababu mtu akifinywa katika dunia, ukweli ni huo, na akili pia hudumaa, zinadumaa kisaikolojia. Ndio kama alivyosema wakulima wanahitaji mvua, yeye nyumbani kwake nusu saa yuko njiani, anaona mvua, analani, ya Rabbi, nyumbani hakuna mtu, sijui nitakutaje. Na kweli nakuta mashuka yameloa, kwa sababu inavuja hata chumbani cholala mwenyewe.
Kama ana mahali panakaa misafu yake anakuta ishaloa, wewe unadhani huyu mvua ni rafiki kwake? Abadan. Kwa nini analani? Nyumba yake tu inavuja. Sasa kwa hiyo hatukusudii kuendekeza kile wanachokiita wenyewe udarueshi. Vaa vizuri, kula vizuri, lala pazuri, kuwa na wake wazuri, kuwa na kipando kizuri, lakini vyote hizo unatumia nyenzo ili uweze kumtumikia Allah vizuri. Ndio makusudi yake. Sio rafurafu mtu kuuliza hapa, mimi ninapokwenda bana hapo. Hiyo sio zuhudi, huo ni upumbavu. Kwa hiyo inatakiwa awe hivyo. Wa ani Sirri rahimahullahu ta'ala qala, amesema hivi, la ta'mal linnasi shay'a, usifanye chochote kwa ajili tu ya kutaka kuridhisha watu. Na kama wanavyosema wenye falsafa ya tarbia, irdhaul kulli, kuridhisha watu wote, ghayatun la yudraku, ni lengo ambalo huwezi kulifikia. Ndio maana wewe hapo ulipo kuna baadhi ya watu ukinunua hata kanzu ya mtumba ya shilingi 3000 ukimpelekea ataona ni kitu cha maana. Kuna mwingine ununue zile pale mpya na kinailoni chake, sasa yeye anavaa majoho matatu matatu, hiki ndio kitu gani? Letea hichi bana, ameona mimi ndo naziki sana. Anaweza kuona kwa nini wewe kila wiki anakuona leo na kanzu nyingine, kesho nyingine, na joho jingine, na koti nyingine, wewe umpelekea moja ile. Sio kwamba mna share katika uchumi, lakini tu hana shukrani, pengine ana mambo yake. Hata kwa kuwa kampeni zinakaribia hizi, simpi kura hata kidogo. Anaweza akakutuhumu mambo chungu mzima, kwa sababu ndio wanadamu walivyo. Hawamridhii Allah, watakuridhia wewe bwana, una kitu gani? Kwa hiyo wewe sasa, huyu bwana anasema la ta'mal linnasi shay'a, usifanye chochote wewe kwa lengo la kuwaridhisha watu, kama kusaidia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ihsani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio kutafuta ridhaa za watu. Wala tatruk lahum shay'a, wala usiache kwa ajili yao kitu chochote ukaona sifanyi kwa sababu wale watakuwa hivi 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 hivi. Hapana. Wala tughatti lahum shay'a, wala usifiche kitu kwa ajili ya watu, kitu ambacho kinatakiwa kionekane, pengine kiwe mfano, kiigwe. Wewe ukaona nikiwaonesha hichi itaonekana kama mimi najitangaza, kama vile ninafanya riaa. Hapana. Wewe maadam lengo lako ni zuri kwa ajili ya Allah, fanya kile unachokiona ni maslaha. Wala takshif lahum shay'a, wala usiwawekee wazi kitu ukaweka wazi kionekane kwa ajili ya binadamu. La, fanya hivyo kama utaona hiki kikionekana dhahiri shahiri, watu watavutiwa. Madarasa zetu ziko ovyo ovyo mpaka watani wetu wa jadi wanatucheka, eti pale ndio madrasa, eti pale hivi, ngoja niweke kitu hapa, wenyewe wataona. Mabati ni ya kipekee, milango ni ya kipekee, madirisha ni ya kipekee, waone wajue kwamba Uislamu sio udhalili. Nataka wafahamu hivyo. Naam, hiyo ni fanye hiyo hivyo. Fanya iko, ziko ibada nyingine zilikuwa ziko mpaka leo zinatuhenya, lengo lake tu ni kuonesha izza, Muislamu asionekane kuwa ni dhalili. Nadhani niliwahi kusikia nikiwa maeneo ya nje, darasa ilifikia huko mtaani, Sheikh aliwahi kusema hapa kwamba Waislamu wanatakiwa waoneshe izza, wasijinyongeshe na hivi na hivi. Sisi kwa upande wetu aligusia, nafikiri Sheikh Shomari kama sikosei, aligusia watu wa Madina, watu wa Maka, Madina iliwapokea kwa homa mpaka ikawa Mtume ameomba iwe hamisho ndio huko huko, sijui kuna kina nani, Allahu aalam, lakini alitaka iende huko. Mahalu shahidi ni kitu gani? Mahalu shahid ni kwamba Waislamu wale walipata fursa waje Makka al-Mukarrama wafanye umra ya kulipa ile waliozuiwa mwaka ule, lakini wamekuja watu kwa kweli hawajiwezi. Baadhi yao ukiwaangalia utajua yule anaweza akajifia sasa hivi, wako hoi sana.
Sasa kwenye masafa ya Safa na Marwa, wenzetu waliojaliwa hija wanapajua distance kidogo sio ya utani, ni zaidi ya hapa na ile hoteli yetu ile, unaenda ndio mara moja, ukirudi mara zaidi ya masafa yale. Sasa ulikuwa umenyong'onyea. Na Maka muundo wake wa kijiografia pale mjini hasa majumba ya mengi yako juu juu kama Mwanza na baadhi ya maeneo yetu hapa Bukoba. Sasa wale Makuraishi walikaa maeneo ya juu kidogo, wanamwangalia Muhammad na watu wake. Sema tazama, wale ndio watafuta ugomvi na sisi wale. Wale si unamtuma hata mtoto mmoja tu anashughulika nao, wewe unaangalia tu namna wanavyopiga kelele. Yaani lugha ya dharau, kuona watu wenyewe kama wale eti Muhammad na kikosi kile ndio wanatafuta jihadi na sisi watafuta kufia mikononi mwetu eh? Lugha ya dharau ilikuwa inasemwa. Jibril bwana akamfikishia, bwana wanasema hivi. Pale pale akamwambia jamani, wakaongeza mwendo. Ulivyokazwa ule mwendo wale lugha ikabadilika. Sasa ala, kumbe wanajifanya wakohoi, wanataka kutupiga sia, wampati mtu hapo. Sasa ile imebaki mpaka leo. Ukitembea Safa na Marwa, ukifika distance hiyo unatakiwa kama afya nzuri. Wakati hawapo watu kama wale, lakini bado imebaki ni ibada, una act na wewe kama walivyofanya wale. Mahali shahidi kwamba mchepuo ule wa mwendo ulikumaanisha kuondoa unyonge katika Uislamu, wasionekane wanyonge kweli. Kweli walikuwa wanaumwa, lakini baada ya pale sala kumbe wanajifanya wanyonge, tushuke pale watumalize, haendi mtu pale. Ilikuwa hivyo. Sasa kuna wakati mwingine lengo huwa sio ria, lengo ni kuhakikisha kwamba Uislamu si dini ya unyonge kihivyo. Hata ukiwa mnyonge ukiona huyu ananiona mimi mnyonge, mzee nakuona nyinyi mmefunga mwezi huu mbona hivi? Mko tafuta futari, mbona unachukua vitakataka hivyo? Chukua mpe majimbi mafungu mawili hapo. Futari nyumbani iko hii na mbuzi wangu nawapelekea. Isionekane yeye ndio alikufadhili futari, bila yeye huli. Isionekane kwamba bila yeye huli kitu. Yaani usikubali ibainike kwamba kama si wewe usingefuturu. Usikubali. La, anajipendekeza kwako, ana shida, kakuletea futari ili usije ukamwangusha. Hayo mambo mengine. Manake naona kuwa na shida na sisi anaona hata mzee nikimpuzapuza huyu atakuambia watoto wake, jamani msaidieni yule watakataa. Sasa ukiona yeye ameingia kwenye 18 zako, shughulika naye. Wa ani Sirri rahimahullahu ta'ala anasema, la ta'mal linnasi shay'a, usifanye kitu chochote kwa ajili ya watu, wala tatruk lahum shay'a, wala usiache chochote kwa ajili ya watu watasema nini, wala tughatti lahum shay'a, wala usifiche kitu ukakifunika funika ili wasijue wao, wala takshif lahum shay'a, wala usiwaanikie hadharani kitu kwa ajili yao. Lengo hali zote hizi fanya kwa ajili ya nani? Allah tabaraka wa taala. Wa anil Qushairi, majina yote unaona mushaddada mushaddada na mingineyo hapa, unatajiwa safu za watu magwiji, enzi zao walikuwa mazuhadi au dunia haina nafasi kiasi chochote zaidi ya kuwa ni kitendea kazi. Sirri anasema la afwan, nimerudi nyuma kidogo. Wa anil Qushairi rahimahullahu taala, tunamwombea hiyo ingawaje sio lazima iandikwe jamani. Qal, amesema aqallu sidqi, kiwango cha chini cha kuwa mtu ni mkweli, yupo kwa ajili ya Allah, kiwango cha chini kabisa, nje ya hicho hakuna kabisa. Kiwango cha chini alichoona yeye istiwau sirri wal alania, kwamba mtu matendo yake anafanya kwa ajili ya Allah. Hivi tunavyomuona hadharani, basi hata angekuwa peke yake angefanya kwa ubora huu huu. Sio mtu unasimama msikitini, unaingia pengine unaswali sala ya kuamkia msikiti kwa unyenyekevu mkubwa, kwa utulivu kabisa, lakini ukiwa peke yako dakika hizo hizo ushamaliza adhuhuri na suna zake. Haiwezekani. Iwe mambo yako ya siri unaofanya na dhahiri mbele za watu, uko peke yako, unyenyekevu wako uwe kiasi kile kile.
Sio ikiwa mbele za watu unajifanya mtulivu sana, mcha Mungu sana, mnyenyekevu, ukiwa peke yake kule rabsha tupu. Hiyo si sahihi. Haya ndiyo wanayoendelea kusema watu wema ili kukazia neno ikhlasi, kitu ambacho kwa karne zetu hizi imekuwa ni mgogoro. Wa anil Harith al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala qala, as-sadiqu, mtu mkweli katika utendaji wake, mkweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi, ni yule ambaye la yubali, hajali chochote, lau kharaja kullu qadrin lahu fi qulubi lkhalqi, lau ile heshima yake, cheo chake alichonacho chote chote kiliondoka katika nyoyo za watu. Yani kwa mfano, watu wote pale mtongojini wanamuona kama mpuzi fulani tu. Yani inatokea wakati mwingine mtu mtaani kwake asilimia karibu 100 wanamheshimu, wanamjali, si ndio? Lakini lau kama ingetokea mtaa mzima hata hawamjala, darweshi fulani tu yule bwana, hamna kitu mle. Sasa hata maanake hiyo sasa kadru ile hadhi na heshima yake katika nyoyo za watu wote imeondoka, maanake wanamuona mna nini mle, hamna chochote mle. Sasa mtu wa aina hii anafanya yake kwa juhudi kubwa, anasoma Qur'ani, anafanya dhikri, anafanya haya na haya na haya, lakini jamii pale inamuona kaishiwa huyu. Sasa mtu ambaye hajali kuonekana si chochote, wakati mwenyewe anafanya kwa juhudi kubwa, huyu anaonesha ikhlas, anafanya ya kweli, lakini hata watu kama watampuuza wataona bwana we kaishiwa yule, yeye hajali. Ama ikiwa hatajali, nimeishiwa mimi, mimi mnaweza mimi, nyinyi mnainuka usiku kusali, mnajua witri rakaa ngapi, mnajua dhuha inaswaliwaje? Yani mtu ambaye ana panic akiamini kwamba watu wanamuona hana alichokifanya, huyo ni dhahiri kwamba inaonekana ile kusifiwa ilikuwa ni moja ya malengo yake. Hii kwa nini ulivyokosa kusifiwa umehamaki? Maana unaona umekosa kitu ambacho ulitaraji ukifikie. Mpuzimie, ngoja utaona hii. Lakini hapa anasema la yubali, hajali chochote. Lau kharaja kullu qadrin lahu, lau kilitoka au ilitoka hadhi yake yote, fi qulubi lkhalqi, kwenye nyoyo za watu, hawana habari naye. Kitu gani kilichomponza? Amefanya mambo ya kutengeneza moyo wake, min ajli salahi qalbihi, kwa ajili ya kuutengeneza moyo. Watu wamuona mpuzi, hawamuoni siku hizi katika vipaimara, hawamuoni siku hizi katika kumbi za densi, hawamuoni siku hizi katika mambo haya haya, yale mambo ya kipuzipuzi. Siku hizi katika mipira kama itaingiliana na wakati wa sala, hawamuoni kwenye draft siku hizi. Kaishiwa yule bwana, hamna kitu siku hizi. Kitu gani kilichofanya watu wampuze? Ana mkakati wa kuutengeneza moyo wake, kwa sababu ili ufikie hapo, ni kweli kuna baadhi ya mambo ya kupite, lakini ikiwa unataka kila kinachotokea na wewe upo, kuna mbio za nini si na wewe unafuata, watu wanafanya kitu gani si na wewe umo, si kuna mchezo gani na wewe umejiunga, ni dhahiri kwamba huwezi ukafanya, kwa sababu haya mambo ya kumwelekea Mungu Jalla waala yanahitaji muda pia, na muda wenyewe ndio huo huo uchague, ima ni kwa ajili ya hao au kwa ajili ya yule. Mtu aina hii ndio tunasema huyo ana ikhlasi ya juu. Wala yuhibbu, tena huyu mtu wala hapendi kabisa ittilaa nnasi, kuona watu, ala mathaqili dharri, kwenye uzito hata wapunje ndogo, min husni amalihi, ya wema wa matendo yake. Sambamba na kutojali dharau zao, pia hapendi hata ikiwezekana wasione hata chembe ndogo ya mema anayoyafanya. Wala yuhibbu, wala hapendi ittilaa nnasi, kuona watu, Ala mathaqili dharr, uzito hata wa chembe ndogo ndogo, min husni amalihi, ya wema wa matendo yake. Hataki kabisa wajue anafanya nini. Ikibidi tu hapana budi wanamuona kenda msikitini kwa ajili ya jamaa, kwa sababu jamaa huwezi kuswali peke yako, yenyewe inaitwa jamaa, unaswalije mpaka wasikuone watu? Lakini vile ambavyo havina ulazima wa kujua watu, anahakikisha hawavijui, anapenda wasijue. Hata akiambia tunasikia juzi kati ulienda kwenye harambee sija msikiti umetoa 400,000, kakwambia nani? Nimesikia tu kwa watu. Labda wamenifananisha. Hata ndio wewe. Watu wawili wawili bwana, sio yeye nimetoa, na hata hivyo niambia kama kutapungua mifuko kama 50 mtaniambia. Unajua sasa hiyo sasa shida nyingine. Na huko ndiko bado tumekwama. Wala yakrahu, wala hachukii ittilaa nnasi ala sayyi min amalihi, mema yake hapendi watu wayaone, lakini hachukii kama watu wamegundua mapungufu yake wakawa wanasema yule bwana alifanya kasoro fulani. Tena atawaendea kuwashukuru, nashukuru sana jamani kuona nilichokikosea mkanirekebisha. Hachukii. Anachochukia yeye kuyaona yale mazuri yake, anaona kama vile nishajitangaza, hapendi. Ila hachukii kuwa watu wanajua mapungufu yake na wayajue, itanisaidia sana kujirekebisha. Wala yakrahu, wala hachukii ittilaa nnasi, watu kuona ala sayyi min amalihi, kuona mabaya yake, hachukii. Kweli mimi nina mapungufu, madamu umeyaona, alhamdulillah, nitafanyia kazi. Fa inna karahatahu lidhalika, hakika huyu mtu kuchukia watu yale mabaya yake walioyaona, kama atachukia mbaya, mie nimekosea mie, sawa, anachukia. Akichukia, dalilun ala annahu yuhibbu ziyadata indahum, kwamba hiyo ni dalili kumbe anapenda ziada kwa hao watu, wamsifu sana. Ndio maana walipogusa mapungufu yake amekasirika. Kukasirika mapungufu yako kutajwa, maana yake unapenda muda wote wao wakusifu tu vizuri. Dalilun ala annahu yuhibbu ziyadata indahum, anataka ziada kwao, anatamani sio tu kajenga msikiti kijijini kwao, anatamani hata siku aseme hata ile Kaaba ile ana mchango wake. Ile Kaaba anafikia mtu hapo. Walaisa hadha, na wala sio hii, min akhlaqi as-siddiqina, hii tabia ya kupenda wewe watu wakujue mema, wakutaje kwa wema tu, likiguswa kasoro yako una hamaki, si tabia ya akhlaqi as-siddiqin, tabia za watu wa kweli katika imani, wa kweli katika kumwelekea Mwenyezi Mungu, hawako hivi. Wa an ghairihi, na kwa wengine wasiokuwa hao tuliowataja, wapo waliosema vile vile, idha talabta Allah ta'ala bisidqi, ikiwa wewe katika maisha yako yote, utafutaji wako wa riziki, uleaji wa watoto wako, uenezaji wako wa dini, ujengaji wako wa vituo na kuvisimamia, unafanya yote hayo kwa ajili ya Allah. Idha talabta Allah ta'ala bisidqi, endapo utakuwa unamtafuta Allah kwa ukweli, unapata tuzo maalum. Tuzo gani hiyo? A'taka Allah mir'atan, sio mraatan. A'taka Allahu, Allah atakupa mir'atan, kioo. Kioo hicho tubsiru fiha, utaona kupitia kioo hicho kulla shay'in, kila kitu, min ajaibi dunia wal akhirah. Atakufungua, utaona mapungufu, kasoro mbalimbali, kwamba haikusiko. Anakuelekeza, utajikuta tu kama wanavyosema tilqaiyan, automatically utajikuta tu unachukizwa baadhi ya mambo, pengine hata ukimuuliza alim atakwambia kitu fulani hicho haramu. Ala, Niliona tu sikipendi pendi kukifanya, wala sikuwa na elimu nacho, nafsi yangu tu ilikuwa hakipendi, lakini kumbe alhamdulillah, hata kwa matakwa ya dini hakiko sawa, eh? Allah anakuongoza, anakuchunga. Huwezi kupata isma kwa sababu hiyo ni ya mitume peke yao, lakini Mwenyezi Mungu atakupa kioo, kioo maanawi, sio cha kushika hivi, cha kimaana, kwamba utajikuta tu mambo ya kijingajinga hutaki kushiriki, mambo ya kiovyoovyo hutaki kuhusika nayo, utajikuta tu hivyo, na utajikuta tu unavutika na kila jema kulifanya. Ndio maana ya maksudi ataka Allahu, atakupa Mwenyezi Mungu, ataka mir'atan, atakupa kioo, tubsiru fiha, utaona kwenye kioo hicho kulla shay'in, kila kitu, min ajaibi dunya wal akhirah, maajabu. Utajikuta unafuata fuata mazuri tu ambalo utekelezaji wake ulijua, utauliza ahla dhikri, wenye ilmu watakuelekeza na kadha na kadha, lakini utavutika. Hayo ni maneno yake. Kuna vitu vingi hivyo wanavyosema kwa nyakati zetu vinatuia shida kuona ilikuwa hivi jamani, lakini wallahi alazim, ugumu unaouhisi mtu kwenye mambo ya Allah unatokana na namna ulivyoing'ang'ania hiyo dunia. Leo hii kama utaona mazingira yenyewe, watoto wenyewe wahuni wahuni hawa wanaweza wakanifunika na turubai, ngoja ninunue kitambaa cha sanda nifanye kwamba wanafanya uchuro uchuro kabisa. Lakini mimi nakumbuka tulikuwa na shekhe wetu mmoja, Sheikh Ali bin Said Mgomi, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yeye alikuwa na watoto wake wahuni wahuni, wamekata kamba, wamevunja zizi, hawakukubali tarbia. Basi nakumbuka tukienda nyumbani kwake, darasani kwake pale, mara nyingi alishindwa kwenda msikitini tena, anafundisha kwake pale ukumbini, unakuta kuna kijanaiza kidogo dogo hiki cha kubebea miili ya waliokufa. Sasa mnakiona hicho saizi ya Ali bin Saidi Mgomi, saizi yangu hicho. Na kweli wala sio imara sana, najua tu kinanibeba, kirudi hizo mbao wakitengeza miguu ya visturi watajua wenyewe. Alijitengezea na kweli kaishi mpaka siku alikufa watu, kachukua ni msikitini, analo mwenyewe hapa. Na aliishi miaka kadhaa zaidi ya 10 baada ya wakati jenaiza liko ukumbini pale. Lakini sasa kwa namna dunia tunavyoipenda, unaona mtu akitajia hicho kitu kama anakufanyia uchuro fulani vile. Ndio hivyo. Sasa na haya vile vile kuona mtu anakuwa hivi, unaona kwa sababu gani? Dunia kila kitu unakitaka wewe, mpira unataka wewe, karata unataka wewe, bao unataka wewe, zuna unataka wewe, draft unataka wewe, mbio za mwenge unataka wewe, kila kitu unakitaka wewe. Sasa mtu akikutajia akhera unaona saa ngapi nitafanya haya? Lakini kwa kweli haya yote yanaendana kabisa na maumbile ya binadamu, wala huharibikiwi. Imamu Nawawi anasema wa aqawilu as-salafi, baada ya kusema wa aqwalu, maana yake ndio hiyo, na kauli za wema waliotangulia, fi hadha, katika hili la kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa nia safi, kathiratun, ziko nyingi sana. Asharna, tumeashiria. Unaona peke yake tu nikisema tumeashiria ila hadhihi al-ahrufi, kwenye hizi ncha ncha chache hizi. Ahrufi ni jamu ya harf, na mara nyingine inatumika kwa maana hizi ncha ncha tu. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala, yuko ncha ncha ukingoni, ukishtulia kidogo tu unaona kama Mungu hayupo, umerudi kwenye upumbavu wako. Sasa ahrufi maana yake tumegusia gusia hizi ncha ncha kidogo. Kwa ajili gani? Minha, miongoni mwa hizo, tambihan, ikiwa ni kumzindua mwenye akili timamu, ala almatlubi, kwamba mambo yanayotakiwa mtu kuyapa kipaumbele ni ya aina hii. Waqad dhakartu jumalan, na mimi nimetaja sehemu kubwa ya mambo haya, min dhalika, katika hayo, ma sharhiha, pamoja na uchambuzi wake, pamoja na nini? Na uchambuzi wake nimeyataja mimi Nawawi, fi awali, mwanzo mwanzo kwenye utangulizi wa kitabu kinaitwa hiki Sharh al-Muhadhabi, maarufu kwa wasomi wa fiqh al-Majmu'. Upande wa fiqh ya Kishafi al-Majmu' inachukuliwa kuwa ni kitabu kikubwa mno katika fiqh chenye uchambuzi Na adila nyingi. Sasa kwenye utangulizi ametumia peji nyingi zaidi ya 30 na anaongelea haya tu, mambo ya namna hii. Sasa hapa ndo anakuashiria hii ni sharhi ya kitabu cha fiqh inaitwa Al-Muhadhab, kitabu Muhadhab cha Imam Ishaqa Shirazi, ni katika wanavyoni wakongwe mno. Tunaweza kusema uwepo wa kitabu Al-Muhadhab duniani ushafikia sasa takriban miaka 1000. Ni mkongwe. Sasa miongoni mwa waliosherehesha hiki kitabu Al-Muhadhab, ambaye ni matini yake iko volume 2, waliosherehesha miongoni mwao ni Imamu An-Nawawi. Na Nawawi wenyewe kwa bahati alifariki kabla kukamilisha hiyo sharhi. Yeye alifikia, kama sijasahau, kwenye mlango unaitwa Al-Musarra. Unakuhusuni sana watu wa kanda ya Ziwa, si wafugaji pia, si ndio? Musarra ni kufoji maziwa, unakamua unajaza jaza na maji ili yaonekane mengi. Sasa yeye sherehe yake aliishia kwenye mlango huu, umauti ukamfikia akaondoka. Wakaja wengine wakaendeleza mpaka leo Al-Majmuu imefikia kuwa na volume 20. Sasa kwenye utangulizi huko unamkuta Nawawi mwenyewe ndio anapoashiria kwamba nimetaja hayo sehemu kubwa pamoja na sharhi yake mwanzoni wa sharhi ya Muhadhab ambayo inaitwa Al-Majmuu lilimami Nawawi rahimahullahu taala. Wa dhamamtu ilaiha, na nimekusanya kwenye hizo, min adabi almuallimi, adabu za mwalimu, walmutaallimi, na anayejifundisha kutoka kwa huyo mwalimu, walfaqih, na mwanafiqhi adabu zake ni zipi, walmutafaqih, na huyo anayetafuta fiqhi adabu zake ni zipi. Nimekusanya humo vitu vingi tu, ma la yastaghni anhu talibun, ma kiasi ambacho la yastaghni anhu, hawezi kutosheka nacho. Kutosheka maana yake kusema sina haja, yani hakuna mtu mwenye akili atakasema ni hayo siyataki, nimeyaweka huko. Hawezi talibul ilmi akasema sina haja nayo. Nimesema mengi kama mwanadamu, kama mwenye ilmu, lakini wallahu a'lam, Allah ndio mjuzi kweli kweli. Yawezekana ikawa nimekosea kidogo, yawezekana kuwa nimeteleza. Hiyo ni shani ya kila binadamu. Faslun, hiki ni kipambanuzi kingine. Yambaghi, inatakikana, alla yaksida bihi, asikusudie mtu katika usomi wake hiyo Qur'ani, anatafuta elimu ya hadithi, elimu ya fiqh, yoyote ile, isiwe kusudio lake tawassulan, kuweza kufikia ila aradhin, katika moja ya vitu, min aradhi dunia, vitu vya kidunia dunia hivi. Lengo isiwe ni dunia tu, alenge akhira. Uzuri wake ukilenga akhira na dunia itakujia tawan. Kinachobughudhiwa kuwa dunia ndio target yake. Ikiwa dunia ndio target yako, ukiipata dunia basi utaona umefika. Lakini ikiwa Allah ndio lengo lako, huwezi ukiwa hai kusema kwa kiasi nilichoabudu hapa sasa naona hata hiyo Firdausi nitapata angalau kwenye madaraja ya chini chini kidogo, bali utakuwa hivyo hivyo siku zote. Watu wote walioitafuta dunia na waliomtafuta Allah kwa ukweli kweli, huwezi kuniambia fulani bwana ameondoka duniani akiwa mtu dhalili kabisa. Kitu gani kimemharibu? Dini. Sio kweli. Ukiona tunatembea barabarani pekupeku, sio dini iliyotufanya hivyo. Kuna mahala tulijikwaa ndio ikawa hivyo. Mfano, ushehe sio kazi. Yaani mtu kasoma kawa shekhe, amekaa na kihisabia chake, tasbih, subha, astaghfirullah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Huyu Huyu kakaa hivi toka baada ya salati subuhi mpaka hivi tunavyosema, mpaka imemkutia dhuhuri ameenda msikitini. Na kuna jilevi moja haujamtoka ulevi wa jana, lakini saa hizi yuko sokoni hivi anabeba mizigo. Semeni kweli, nani atakayepata riziki ya mchana vizuri? Ni huyu bwana anaopiga tasbihi toka swala asubuhi mpaka muda huu, au yule mlevi, ulevi haujamtoka wa jana, lakini saa hizi anahangaika na magunia ya batata na vitu vingine? Ni nani? Huyu ameshika asbabu, mutawakkil. Yule hakushika asbabu, yule walii wa Mungu mutawakil, mzembe, lazima njaa itashughulika naye. Sasa yule kama atafeli katika dunia yake, huwezi kusema ushekhe ndio uliomponza. Labda kama watu wanataka huo ushekhe, wewe shekhe tulia hapo, sisi tutakuwa tunakuja kila siku tunavyookota okota huko, tutangishana, tutakuletea wewe hapo, sawa. Lakini sio umehitimu na shahada yako ukaona ndio utatafuna hiyo hiyo. Ile ni karatasi, na kama utaitafuna hata siku moja haitoshi, itamalizika. Kwa hiyo sisi tukakosea sisi wenyewe, tukadhania dini yetu ndio ile tu dumaza, tutakuwa tumefanya makosa wenyewe. Kina Abu Hanifa unasikia walikuwa wafanya biashara wakubwa. Imam Abu Hanifa ni katika wafanya biashara wakubwa. Ndio maana tunaposoma sisi hizi Islamic Financial, nukuu kubwa ananukuliwa sana Imam Abu Hanifa, mifumo ya kibiashara, unawezaje kuuza, unawezaje kununua ikakoa umekwepa riba, unawezaje kufanya hivi na wengine wengi. Lakini yeye alikuwa mstari wa mbele, yeye sio amesema tu, bali mwenyewe alikuwa mfanya biashara. Haikuwa tu shekhe amekaa mkono mweupe kama mtoto mchanga, mkono umetelelea kabisa, hauna hata mkwaruzo kwa kufanya hivi saa zote. Hii maana yake nini? Hey. Kwa hiyo inavyotakiwa katika Uislamu, tusiwe tunatafuta elimu ikawa lengo imnogee dunia yake. Wamekuja watu wana kituo chao kama hichi, bado tunataka mwalimu. Mimi na shughuli zangu za kutafuta ya mambo ya kwa riziki, tutagawana tulionayo. Tutagawana vipi? Si vibaya kuelewa. Inawezekana anakufikiria wewe una mke mmoja. Hivi matumizi ya mtu mwenye mke mmoja na mtu mwenye wake wawili nani zaidi? Mwenye watatu? Pengine umekufikiria una mke na mtoto mmoja, kumbe una wake wanne na watoto 20. Jamani, hizo hazinifai, niacheni nikalime kama mnavyolima nyie, si tatizo. Wala sasa hivi kakataa na tamaa ya hela yule bwana. Jama, mtanidhuru. Yule mshenzi alomiliki mali nyingi, Allah hakumlaumu kwa mali, alimlaumu kwa kutojali dini ya Allah. Alimwambia hivi, wabtaghi, na katafute, tafuta, fima ataka Allahu, kwa hiyo riziki aliyokupa Mungu ya mali nyingi, tafuta nini? Ad-dara al-akhirah, itafute nyumba ya akhira, fanya mambo ya kumridhisha Allah. Wakati huo huo alimwambia nini? Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako la dunia. Ukienda ovyo, dunia pia unatakiwa ina mahitaji yake. Kuna elimu, kuna afya, kuna kula, kuna kunywa, kuna kuvaa, kuna kuugua. Ujipange vizuri. Tumeelewana? Hayo ndio walioyafahamu wanavyuoni waliotangulia, na ndio wanapotaja ucha Mungu, zuhudi, haina maana dunia. Unaenda wapi kuishi unaitupa dunia? Kuna kijiji moja kule pwani kinaitwa Kisemvule. Shekhe, wewe unakijua? Nani anajua Kisemvule hapa? Wote wageni pwani hawajui maskini. Eh? Lakini mnaisikia. Nani anaijua? Wewe unaijua Kisemvule? Unaijuaje? Kijiji cha Wazaramo kile. Wenyewe wanaita Kisemvule, hakuna cha bure, unengemue ndio ule. Kunengemua ni kuchakarika maana yake. Ile ndio tafsiri yao wenyewe Wazaramo wa asili. Sasa hivi kuna wageni wengi, lakini zamani wenyewe wanakwambia hii ndio Kisemvule, hakuna cha bure, unengemue ndio ule. Kunengemua ni kuchakarika, asili yake ni twist hivi, sio ulegelegee tu hivi utakaa na njaa.
Sasa iko hivyo ndugu zangu, tusilegeelegee, tutateseka. Kisemvule kijiji maarufu wilayani Mkuranga. Sasa inatakiwa mtu asikusudie tawassulan ila aradhin min a'radhi dunya. Aradhi ni vitu vinavyozukazuka, mara umepata hichi, wewe umepata kitu gani? Aradhi dunia ni vitu vya kidunia tu hivi, isiwe ndio vinavyomhangaisha. Aradhi si kitu kimoja, vitu vya kilimwengu hivi. Yule si ana simu kubwa sana, yule si ana kompyuta, yule ana vitu gani? Isiwe lengo ni hivi, vikija chukua, ukiweza kuvipata vipate, lakini sio lengo lako ndio hilo. Min mali, hii ni min bayania, inabainisha kama vile mali au riasatin au uongozi au jahin au jahatin au kupata cheo fulani au irtifain au unyanyuke mno, uwe umejikweza, awe mtu kajikweza ala aqranihi. Aqran ni wingi wa neno qarinun. Qarinu ni mwenza. Hapa kila mmoja aliyo pembezoni mwake ni karini wake, kwa sababu sote tumekuja kwa lengo linalofanana. Sahaba akipokea hadithi kutoka kwa sahaba mwenziwe, yeye hakuwepo darasani, kaambia jana Mtume alisema kadha kadha. Hii riwaya akituambia huyo aliyoambiwa inaitwa riwaya ya qarin, inaitwa mudabbaj. Wa ma rawa kullu qarinin an akhi mudabbajun fa'rifu haqqa wantahi. Ni Baiqunia hiyo. Kwa hiyo anayepopokea rawi kutoka kwa mwenza wake akikusimulia, wameamua kuita nini? Mudabbaj. Sio somo, lakini tumetaka kulifikia neno qarin, mtu yule mwenza wake. Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba atupe uwezo. Kwa hiyo isiwe lengo pekee jahatin, kupata jaha na cheo, au irtifai, au kunyanyuka ukajikweza zaidi, yule ndio kiboko wao, ala aqranihi, kuliko wenza wake. Lengo lisiwe hilo. Lengo liwe kwamba mimi nina elimu ya mutawasita, nitapambana nipate thanawi ili niweze kumudu zaidi dawa yangu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo nashindwa kutokana na ufinyu wa elimu nilionayo. Hilo lengo zuri, pambana ulifikie. Au sanain inda nnas, au kupata sifa kwa watu. Yule usimwone vile, yule ndio kiboko ya mawahabi yote. Mawahabi yule ndio kiboko yao, wakimuona wanafyata mkia. Shida ndio hiyo. Pumbavu, pumbavu kweli kweli. Au sarfi wujuhi nnasi ilaihi, au anasoma mtu ili kuzigeuza nyuso za watu kwake. Imetaja nyuso ili kukidhi matakwa ya lugha, lakini malengo yake kwamba anaona kwa namna nilivyosoma eneo letu pale, Mzee Khalid Miraji bado anaonekana ndio mwamba wa dawa eneo langu. Sasa nataka kumfunika yule, nitatoka hapa miaka miwili mitatu, nikirudi yeye mwenyewe atajua akimbilie wapi. Sasa mwanzo ilikuwa watu nyuso zao wakifiwa au wana ndoa au wana masala, Mzee Khalid akatoka, akirudi mwambie tutakuja saa kadha. Yani nyuso za watu zinamuelekea huyo, manake ndio wanaona msaada mkubwa kwao. Sasa yeye anaona asome sio kwa ajili ya Allah, aweze kumovertake yule Mzee Khalid. Akirudi sasa aone watu wote sasa wameelekeza mwelekeo wao upande mwingine, sio kwake yeye, kuzigeuza nyuso za watu kwake, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Wala yashinu shana yashinu, neno hili linachekesha. Ukisema mtu ameshaini, maana yake mfanyaje? Kinyume chake. Sasa hapa ni kubananga. Wala yashinu almuqri'u, wala asiharibu asibanange huyu msomi iqra'ahu, ule usomeshaji wake, bitamain, kwa tamaa za kidunia. Sisi shana yashinu afsada yufsidu, tofauti na tunavyoitumia kwenye mavazi. No, unaona umekuwa shine kabisa, unang'aa, Una pamba kali kweli kweli. Hizi huku manake ni kuharibu. Asiharibu msomeshaji huu usomeshaji wake, bitamain fi rifqin, kwa tamaa ya kupata kiambata fulani, yahsulu lahu, atachokipata. Rifqi ni yale marupurupu. Unasomesha mtoto, unajua huyu madamu mtoto wa tajiri, mara kakuletea kaimati zilizobaki nyumbani, mara kakuletea kashata, vitu gani, basi hivi ndio vinavyokutoa roho wewe. Unaona watoto wa wale wa Kizaramo wote, ushafuta sura yako, hata bado sijasikilizwa. Yule ashasikilizwa mara tatu, ashasomeshwa mara nne, ukiuliza analetaleta vipakti vya mtindi na maziwa yale ya kijotijoti. Sasa asibanange mtu usomeshaji wake kwa vitu vidogo vidogo vya namna hii. Yeah, focus rifqi ni vile vitu viambata vidogo vidogo, ukakuletea hichi leo, umeletwa hichi, hiyo mansukh haina kitu shaka, itazingatiwa, maamuzi yako yatazingatiwa. Wala yushinu almuqri'u, wala asiharibu huyu msomeshaji iqraa, ule usomeshaji wake, bitamain, kwa tamaa, fi rifqin yahsulu lahu, kwenye kiambata fulani anachoweza kupata, min baadhi man yaqra'u alayhi, kwa baadhi ya watu ambao wanasoma kwake. Sawaun, ni mamoja kwenye katazo hili, kana rifq, ilikuwa kile kiambata chenyewe malan, ni mali fulani anapewa, au khidmatan, au huduma anapata, wa in qalla, hata kama kidogo sana, asilenge akili zake kuzielekeza huko. Tunasema vikija tu bila ya kuzingatia kazi yake avichukue. Walau kana ala surati alhadiya, hata kama vitakuja kwa sura ya kama zawadi, anakupa kama zawadi. Wakati mwingine anaogopa huyu jamaa kusema shekhi, chukua itakusaidia hiyo. Anakujaribisha kabisa ile kanzu, naona itakufaa nani utapunguza shilingi 1000 hii utapunguza. Sasa ili usikatae, jiulize, huyu kama ingekuwa simsomeshei mwanawe, alikuwa yuko tayari kunisaidia kitu kama hichi? Kama unaona ndio huyu alikuwa na mambo haya, hata sijafungua madrasa mimi akinisaidia saidia, ni tabia yake. Usiukatae msaada wake eti kwa sababu sasa unamsomeshea mwanawe. Lakini kama una hakika kama si hili la kumsomeshea mwanawe asingenipa kitu kama hicho, basi hicho kitu ndicho ambacho kwa kweli weka tabia ya kukataa. Mimi nilikuweko na wewe hapa kama shekhe ni shekhe, unanijua hivyo miaka yote, miaka nenda miaka rudi, miaka zaidi ya 10 hapa tunaonana, nyumba yako hii yangu hii. Leo kimeongezeka nini? Juzi tu baada ya kumleta mwanao madrasa ndio umeamua kuniletea koti, mara kizibao. Ah, shekhe ninavyo vingi. Hata kama vitakuja katika sura ya zawadi, alati, zawadi ambayo laula qiraatuhu alayhi, lau kama sikuwa yule anasoma kwake, lama ahdaha ilaihi, asingempa. Kwa ni dhahiri kwamba amekupa kama kukuhamasisha tu unisomeshe. Na kweli kama binadamu utulivu wa udhaifu wetu, na hasa ikiwa ikhlasi haiko sawa, kama kuna mtoto madrasani kwako baba yake anakuona sana wewe kwa hali na mali, na kuna mwingine tokea baba yake alivyomleta darasani huwa na miezi 6 hatakupita hajapita, ni dhahiri kama dini yako hafifu, target yako itakuwa ni huyu, sio yule. Huyu kila akiulizwa kwa sura gani, najikalia tu. Wewe unajikalia tu, husomi, unajikalia tu kila siku, hufuti hiyo sura, kumbe iko Alqari'a. Sasa isiwe hivyo jamani, tujitahidi kupambana na nafsi zetu. Qala Allahu ta'ala, Allah alitukuka amesema, waman kana yuridu hartha dunya, na mtu ambaye anataka mazao na mapato ya kidunia, anafanya jambo ambalo sura yake ya kidini, lakini anataka mapato ya kidunia, nutihi minha, tutampa kwenye hiyo dunia, kila kitu kitaenda sawa. Lakini ajue wazi kwamba wamalahu fil akhirati min nasibin, akhira hana chochote. Tumejuaje chochote? Kwa sababu min hii hana ni nafi na nasib ni nakira, na hawa watu wa usuli hawa wanasema nakira ikiwa katika muundo na fomu ya nafi inamaanisha umum. An-nafyu au an-nakiratu Fi siyaqi nafi ya umu, nasibu ni nakira, na hapa imesema wama lahu ni nafi, kwa hiyo hana chochote, atagamba la kwa atende peponi hape, hafiki kabisa. Shura namba 20. Waqala taala, na amesema tena Allah aliyetukuka, man kana yuridu alajilata, mtu ambaye anafanya amali sura yake ni za kidini, lakini kumbe lengo lake anataka hii dunia ya haraka haraka imnyokee, ajalna lahu, tutamfanyia malipo ya haraka haraka, lakini fiha, katika hiyo dunia, maana shau, tumtakaye. Mwingine kwa huruma tu hatumfanyii, atafanya hivyo na hatumfanyii hiyo haraka, anakosa yote. Ma nashau liman nurid, tumtakaye tutamfanyia hivyo. Isra 18. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii sasa ndio janga la karne zetu. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema, man taallama, mtu yeyote atakayejifunza ilman, elimu ya aina yote, iwe Qur'ani, iwe nini, iwe fiqh, iwe kadha, mimma yubtagha bihi, amejifunza elimu yoyote, mimma, katika elimu ambazo yubtagha bihi, huwa inatafutwa kwa elimu kama hizo, inatafutwa nini? Wajhullahi taala, kupata radhi za Allah. Amejifunza ilmu miongoni mwa ilmu ambazo watu wanazitumia ili kupata nini? Radhi za Allah. Sasa yeye la yataallamuhu, ikawa hajifunzi elimu hiyo illa isipokuwa liyusiba bihi, apate kwa ilmu hiyo aradhan, kitu fulani fulani, min a'radhi dunia, miongoni mwa vitu vya kidunia. Mtu huyu lam yajid, hatopata arfa aljannati, manukato ya peponi, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Sio kuingia, pua zile hazitaruhusiwa angalau zivute manukato ya peponi. Aadhana Allahu min dhalika. Rawahu Abu Daud biisnadi sahih. Shekhe, kwenye hii umezingatia dakika 5 zangu ulizozichukua?
Tayari nimeshazingatia hizo.
Maskhara hayo. Wa mithluhu ahadithu kathira, na mfano hizo ziko hadithi nyingi tu. Wa an Anas wa Hudhaifa bin Malik radhiyallahu anhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man talaba alilma, mtu yeyote atakayetafuta elimu lengo lake liyumaria bihi sufahaa, ili abishane bishane na watu wajinga wajinga, anajua hawa elimu yenyewe ya chekechea tu, hajajua mengi, ngoja unajua we mantiki musanna wa muallafa, ibara nyingi nyingi tu za Kiarabu kingi kuweza kumchezea akili. Liyumaria fihi, mumara ni ubishani, wala tumari fihi illa miraan dhahira. Mumara ni ubishani, anasoma lengo lake abishani. Nakumbuka kuna kipindi sisi tunasoma, yarhamukallah, Madina kule, ilikuwa ndugu zangu, si jambo baya, walikuwa wamelenga vizuri. Mkoa wa Tanga wengi walikuwa wakiingia hatua ya kutafuta college faculty, wanachagua kuliatul lughatul arabia, kwa sababu kipindi kile ilikuwa ubishani wa nahau, sarf na balagha, asilimia kubwa. Nikamwambia jamani, kule kwetu Tanzania asilimia 99 kama sio 100 huulizwi irabu, watakuuliza tu hii halali, haramu, hii shirki, hii kadha, hii nasihi. Somo la sheria fiqh ndio somo mama ambalo linaongozwa na kitabu na sunna. Pambaneni sana huko. Hivi sasa tunaonana kila dakika, shekhe bwana, umeingia watu hapa wanauliza hiki hiki bwana, eti ikoje vile? Alam aqul lak. Sasa kwa kweli aliyesoma liumari bihi sufaha, ili abishane bishane na wapumbavu tu, mara kawatilia irabu, mara kataja mambo ya mantiki, au yukathira bihi ulama, au aoneshe wanavyoni kwamba yeye ana elimu nyingi kuliko hao na kadhalika, kwamba akasoma sana kwa watu na yeye ana elimu nyingi, apambane nao. Au yusrifa bihi, na pia inashakiliwa yasrifa bihi, au afanikiwe kuzigeuza kwa elimu yake ujuha nasi, nyuso za watu, sasa wanamuelekea yeye, ndio kimbilio, Ndiyo kiboko yao. Huyu mtu falyatabawa, akae tayari kabisa, andaye makazi yake, maqaadahu, makalio yake, fi nnari, motoni. Ajijue yeye ni mtu wa motoni tu, hana pengine. Rawahu Tirmidhiyu min riwayati Ka'b ibn Malik wa qala, na amesema huyu adkhalahu Allahu nnara, Allah atamuingiza motoni. Aadhana Allahu min dhalik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.